Kuna binti kasimama katikati ya barabara, mzee wa kazi. Hii ilimshangaza sana mdada watu, akawa anamuuliza anafanya nini pale. Alijuta kumgusa, maana aliambulia umauti juu yake. Macho yakawaka, akampuputisha. Ni kadogo ila kanaonekana kana roho mbaya kinoma. Alikuwa anatoka wapi na anakwenda wapi? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Huyu hapa ni tabibu, daktari tegemezi wa hapa kijijini. Ana upendo sana na watu, anachuma dawa za kuwatibia watu. Mara ghafla akaanza kusikia kelele za mtoto mdogo akiomba msaada. Hataki kutupwa kwenye maji afe. Ilibidi azuie huo mchongo. Kwa kuwa mama huyu ana upendo sana na watu, hawezi akashuhudia huyu mzee akimtendea ukatili mtoto huyu. Alimchamba kinoma, azingatie haki za binadamu. Mtu yeyote yule ana haki ya kuishi. Hakutaka kujua sababu ya huyu mzee kutaka kumwangamiza huyu binti mdogo. Kilichofuata pale ni kumnyakua binti mikononi mwa yule aliamini kuwa ni mtu mbaya na kuondoka naye. Mzee alimtazama, kisha rohoni mwake alisikitika sana na kudai kuwa atajuta kwa maamuzi aliyoyafanya ya kumchukua huyo mtoto. Akaja naye mpaka nyumbani, akamkutanisha na binti yake. Hivyo basi, tangu leo amepata kadogo zake. Hivyo akaelekezwa situation nzima ilivyokuwa. Naye binti aliona huruma sana, alimpokea kwa moyo wote na kumpeleka ndani. Asa kitu cha ajabu ni kwamba binti huyu mdogo tangu afike hapa hajawahi kuongea chochote kile, wala hakusema sehemu alikotoka na kwa nini yule mzee alikuwa anataka amwangamize. Walijitahidi sana kumpigisha stori nyingi sana huyu binti mdogo, ila wapi mzee, yeye kashika tama, mdomo kaufunga, hata chakula hajala tangu alipofika hapa. Yeye alikuwa yuko bize na ardhi akichora michoro ya ajabu ajabu. Haya mambo yalimshangaza sana huyu binti wa tabibu wa kijiji. Binti mdomo kaufunga, haongei wala hali. Kama nilivyosema, Enzine ni tabibu, anasaidia watu hapa kijijini. Kuna jamaa anaitwa Amadi, kamleta mkewe aje angaliwe maendeleo ya mtoto wao tumboni. Yaani ni kama kliniki tu ya wajawazito. Alipotupa jicho pembeni, alimuona yule mtoto mdogo, akasogea kutaka kuzungumza naye, ila binti kinywa chake katia kufuli. Ilibidi Amadi arudi, kwa maana ni kitu cha kushangaza sana, mtoto katulia, hana stori na mtu yeyote yule. Alipoambiwa kuhusu kula hajala tangu alipomwokota, akaamua adili tu na mke wake mjamzito ili mambo yasijakaa mengi. Huyu mtoto wa tabibu aliagizwa aje achume dawa. Sasa akawa anajiuliza achume jani lipi, haelewi kabisa. Ndipo yule binti mdogo akaanza kuongea bana na kuanza kumwelekeza kuhusiana na dawa ya kuchuma, na akasema kuwa ile siku mama yake anamuokota anamtoa kwenye ile mikono ya lile lizee, alikuwa akabeba majani yaliyofanania na anayomwelekeza. Ilibidi warudi chapu sana, maana binti ana shauku sana ya kumjuza mama yake swala la huyu binti mdogo kuongea. Pembeni kuna aliyevaa nguo nyeupe, tutamjua tu vizuri huko mbele. Ndipo akasema wazazi wake waliungua kwa moto, yeye peke yake ndiye aliyenusurika na kifo. Akachukuliwa na yule mzee akidhani kwamba atalelewa vizuri na atakuwa katika mazingira mazuri, ila ikawa tofauti na vile ambavyo alitarajia. Akaanza kuteswa, anashindishwa na njaa. Yaani yule mzee alikuwa hamjali kiufupi. Alipomchoka zaidi, ndipo yule mzee alitaka kumwangamiza kabisa kwa kumtumbukiza kule mtoni. Hii stori ya binti iliwagusa sana kwenye mioyo yao. Mama akaamua ampe ruhusa binti huyu ale atakavyo, aishi apendavyo. Swali ni je, hii stori ya maisha ya binti ni kweli au amewapiga kamba? Yaani amewadanganya? Anyway, twende tu pamoja, tutajua tu huko mbele. Kuhani wa kijiji akatokewa na roho ya kale, mzee mmoja hivi ambaye ni mlinzi wa kijiji, akamjulisha kuhusiana na majanga mazito sana yanayokuja kutokea pale kijijini, kwa maana kwenye ile nyumba ya tabibu wamemkaribisha jini, pepo linalotaka kuangamiza kijiji chote. Akaambiwa aende akaweke uzio kwenye ile nyumba ya tabibu ili wafanikishe kumnasa yule pepo na kuhakikisha kuwa lile jambo alilolipanga lisifanye kazi. Kisha akatoweka. Mapema sana akaja kufanya kama alivyoelekezwa, akafanya mafekeche yote ili muovu aliyeingia kwenye hii nyumba asilete majanga katika kijiji hichi. Baada ya kufanya yake, kisha akasepa. Mara ghafla akatokea yule binti aitwaye Aku. Akakitazama kile kikwazo, akaona ni cha mtoto sana. Hiki kikwazo alichokiweka hakiwezi kumzuia ili yeye afanye yake. Hakika lengo lake lazima litimie. Kivipi? Mambo yalianza katika ndoto. Mama kafungwa, alafu anapigwa makofi yasiokuwa ya kawaida na yule binti mdogo, akiwa anaomba misamaha mingi, ila wapi mzee, ni kichapo tu kinatembea kwa upande wake. Mateso yalipomzidia akashtuka, anashangaa binti kashika kisu na kama kuna mtu anahitaji amuue hivi. Alijiuliza sana, alijiuliza mara kibao, kwa nini yule binti mdogo kamwekea kisu? Binti akajibu vitu ambavyo havipo, alafu kisha akaondoka zake. Hii ilimfanya ajiulize sana, hii kitu ina maana gani? Aliwaza mno na asipate majibu. Wakiwa wametoka mtoni, mama kabeba chungu cha maji, ila vitu vikawa tofauti kabisa. Unajua watu wanaona tofauti, yaani inavyoonekana binti ndo kabebeshwa kile chungu cha maji na anateseka kinoma. Huyu mwanakijiji alidai kuwa ataenda kutangaza kijijini kote kwa hili tukio la ajabu analolifanya Enzini. Anamtesa sana mtoto mdogo, jua kali bila huruma. Kumbe kiuhalisia sio hivyo bana, kile chungu kipo kichwani kwa Enzini. Hata leo pia akiwa anachapwa na huyu binti mdogo anateseka kweli kweli, akawa analia mno, ila watu wanaona tofauti, yani wanaona Enzini ndiye anayemchapa yule mtoto, tena anamfanyia ukatili wa ajabu sana. Huyu binti alichukizwa sana na Enzini kwa mambo anayoyafanya, mambo yake ni ya hovyo sana. Huyu Amadi alipozipata hizi taarifa za mateso ya binti, moja kwa moja akaamua amtimbie Enzini, akaanza kumgombeza sana abadilishe hiyo tabia yake. Halafu akadai kuwa atamchukua yule mtoto mdogo kisha ataenda kumtunza yeye, maana anaona kabisa huyu Enzini kashindwa kufanya hiyo kazi ya malezi. Hapo ndipo alipofanya makosa makubwa sana, kumchukua yule mtoto. Hakumjua yule mtoto kiundani zaidi. Kiufupi, yeye haelewi kwa namna alivyorogwa na yule binti. Sifa yake ya ukarimu na upole kwa watu imeondoka kabisa. Sasa hivi kijiji kizima kinamhesabu kama ni tabibu wa hovyo sana. Hata ile misaada ya kwenda kumchotea maji ikawa imejifunga kabisa. Hali hii ilimuingiza kwenye mawazo ya kutosha, maana kijiji chote hakimwamini tena. Yote kwa yote, eti amekuwa akionekana anamtesa mtoto mdogo, wakati jambo ambalo sio la kweli. Amadi amejazwa roho ya ajabu, akaja na hasira za kutosha. Hajawahi kumfokea mke wake mjamzito namna hii. Sasa hivi hata mke wake anashangaa kwa hichi ambacho anachokifanya bwana Amadi, maana ni zaidi ya ukatili. Mwamba hacheki na yoyote, ni minuno mingi mzee wa kazi. Hali hii ilimfanya rafiki yake na Amadi akawa anamshauri Mwamba aache kumfokea mke wake, aache kumtesa. Chike alizidi kumwelekeza sana mshikaji wake, ila Amadi akainua panga, anataka amkate kabisa bwana Chike, ili mradi tu apunguze viushauri, yeye binafsi afate maisha yake, asiingilie maisha ya wengine. Huyu mwamba sio bure, kalogwa kalogeka bila sababu tu za msingi. Anamchalaza stiki nyingi sana mke wake mjamzito. Mke analia mno, mjomba hana chembe hata ya huruma. Pembeni yupo binti Aku, yeye katulia tu, anashuhudia tu sakata zima mpaka yule mama mjamzito akaondoka zake. Aisee, hey, huyu binti Aku ni mnyama kweli kweli. Akaja kumchimba mikwala mingi sana huyu kuhani wa kijiji kuwa hawezi kumzuia kwa kile anachotaka kukifanya. Ameanza na kuvuruga familia za watu. Sasa hivi kinachofuatia ni kuanza kuua watu bila huruma yoyote ile. Maneno haya yalimjaza hasira nyingi sana kuhani, na asijue ni nini cha kufanya, maana yeye ndo tegemezi na ndo mlinzi wa hichi kijiji. Inatakiwa ahakikishe kwamba amani na upendo vinatawala hapa. Akakutana na roho mwenye kuwakilisha miungu ya hapa, akadai kuwa kuna mtu mmoja tu ndiye mwenye uwezo wa kuondoa haya yote majanga. Baada ya kusema hivyo, kisha akatoweka zake. Hali imezidi kuwa mbaya kinoma kwa bwana Amadi. Sasa hivi imefikia steji anamfukuza mke wake mjamzito na panga, tena bila hata huruma yoyote. Yaani hajali kuhusiana na ujauzito aliobeba, yeye ni mbio tu. Kwa bahati nzuri yule mjamzito akakimbia mpaka kwa yule kuhani mkuu.
Alilia sana ise akiomba msaada. Lijamaa lilivyokuja pale likamtaka mke wake, litapavuruga pale kilingeni, hatokuja kuamini. Akapuliziwa mavumbi ya ajabu. Kwa kuwa anaongozwa na pepo mchafu, ilibidi atoweke tu maeneo ya pale. Hapo ndo ikawa salama kwa binti, bila hivyo angetufuliwa tufuliwa tumbo lake. Aku alipomkuta akambamiza moja tu, maana anaingilia vitu visivyomuhusu. Kisha baada hapo akatoweka. Yeye akatulia akisubiria atimize hitaji lake la kufanya mauaji yasiokuwa ya kawaida. Hapo ndipo yule binti wa Enzin alipomkuta pale njiani. Alishtuka sana kumuona na kumuuliza anafanya kitu gani? Akaambiwa, unajua upo mji mzuri, mji ambao unameremeta, natamani ufike huko. Binti aliogopa sana isee, hakuamini kama atapigwa kimbola na kufa papo hapo. Baada ya muda kupita, Chike alimkuta mchumba wake amelala pale chini. Alijiuliza sana, anafanya kitu gani pale? Kumbe maskini alikuwa tayari ameshafariki. Alilia sana. Mara binti akaja, akapatwa na hasira baada ya kujua ukweli kuwa ameuawa na Aku. Naye bila kutegemea akapigwa moja tu, akamfata mkewe huko kwenye huo mji mzuri ambao unameremeta. Enzin alimfata yule kuhani ili wajue ni kitu gani cha kufanya, maana mauaji kwa watu yanafanyika kwa kasi kubwa. Ndipo kuhani akaamua waongozane ili waende kwa huyo jamaa mwenye uwezo wa kuondoa lile tatizo. Ni yule mzee wa mwanzo kabisa. Enzini akawa mpole kusikiliza maagizo yote. Unajua kosa limeshatokea, hamna haja tena ya kuanza kulaumiana. Hapa kilichobaki ni namna tu ya kuliondoa lile tatizo. Sasa inatakiwa akachotwe maji ya kwenye ule mto, ndiyo yenye uwezo wa kuondoa ile roho chafu. Ndio maana kama una kumbukumbu nzuri, huyu jamaa mwanzoni kabisa alitaka akakigusishe kile kitoto kwenye yale maji ya ule mto, ile roho chafu ingaliondoka. Wakiwa wanaenda kuchota yale maji ya mto ili wapate kufanya mafekeche ili waweze kuiondoa ile roho chafu, hawakutegemea kama Amadi angemkaba huyu mzee kaba sana, akang'ang'ania shingo yake mpaka akamuua kabisa. Kwa kuwa maelekezo yote alipewa, akaenda akayachota yale maji ili ayapeleke kwa yule kuhani. Hasa akiwa njiani anarudi, yule Aku akamtokea, akawa anamtaka yule Enzin ampe kile chungu cha maji, ila yeye akawa mbishi kweli kweli. Ndipo akahitaji amwangamize. Ghafla akatokea yule kuhani, wakaanza kupambana hadi wote wakatoweka ili wakatue kule kilingeni. Walipofika kilingeni, yule mzee anayewakilisha ile miungu ya pale kijijini kwao, kwa kuwa alikuwa na yale maji ya ajabu, akawa anayamimina kwenye kile kichwa cha ajabu. Yule binti pepo akawa analegea taratibu, huku akitetemeka sana, akakosa nguvu hadi akaanguka chini, kisha akafa. Na huyu naye kazi yake imeisha, hivyo basi akaamua asepe. Huyu binti akaja kuomba misamaha mingi sana kwa Enzin kwa kauli chafu na maneno ambayo alimtamkia kipindi kile. Hakujua kuwa kuna nguvu za ajabu ambazo zimesababishwa na yule binti mdogo Aku. Basi bana, Enzini hana kinyongo, akapata tu kumsamehe. Unajua walimkaribisha mgeni wakijua kuwa wanamsaidia yule mtoto mdogo, kumbe sio hivyo bana. Walimkaribisha pepo aliwaletea maumivu na vidonda visivyotibika, maana hapa walipo wamepoteza wapendwa wao wengi sana. Basi bana, ila sasa hivi cha kushukuru, amani na upendo vimerejea pale kijijini kwao. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa The Mysterious Child. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nitakapoweka video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali.
LenjyMedia, LenjyMedia,